So umeshawahi kufika kwenye minada mbalimbali ya bidhaa ukatamani maybe kununua kitu fulani lakini ukashindwa kutokana na bei? Sasa mimi nakupeleka kwenye mnada mwingine ambao umetokea Jumamosi iliyopita. Ni mnada wa saa aliyovaa tajiri ambaye alikuwepo kwenye meli ya Titanic, anaitwa John Jacob Astor wa 14. Mimi naitwa LATY ambaye nakupeleka hapa kwenye mnada huu. Nakwambia hivi, saa hii ya dhahabu aliyovaa tajiri kwenye meli ya Titanic aitwaye John Jacob Astor wa 14 iliuzwa ama imeuzwa mara 6 zaidi ya bei iliyokuwa ikiuzwa awali. Hii ni mara nyingine mnada huu unatokea na imenunuliwa kwa kiasi cha dola milioni 1.46 ambayo ni sawa na bilioni 3.7 za Kitanzania. Saa hii imeuzwa Jumamosi kupitia kampuni ya mnada ifahamikanayo kama Henry and Sona, ambako mnada huu umefanyika magharibi mwa Uingereza. Lakini pia mnada huu unatajwa kuwa ni mnada pekee uliovunja rekodi, yaani ni mnada kutokana na zile bidhaa za Titanic zilizokuwa zikiuzwa, basi saa hii ndio imeweza kuvunja rekodi kwa kuuzwa ghali zaidi ama bidhaa ghali zaidi kutoka kwenye meli ya Titanic. Saa hii alivaa John Jacob Astor wa 14, ni mfanyabiashara ambaye alishuka kwenye meli hiyo ilipozama katika bahari ya Atlantic mwaka 1912. Meli ya Titanic ilizama mapema Aprili 15, 1912 baada ya kugonga jiwe la barafu huko Atlantic ama bahari ya Atlantic kaskazini, na inakadiriwa watu 15,000 walifariki kutokana na ajali hiyo hapo. Lakini kama unataka kufahamu zaidi ama kujua nini hasa kilipelekea mpaka meli hiyo kubwa ya kitajiri kuweza kugonga barafu, basi make sure unapita kwenye filamu ama movie kama wengi tunavyoita ya Titanic ambayo imetoka Desemba 19, 1997, na filamu hii hapo imeongozwa na James Cameron, lakini imeigizwa na Leonardo DiCaprio pamoja na mwanadada afahamika naye kama Kate, ila wengi tulimfahamu kama Rose, lakini Leonardo alifahamika zaidi kama Jack. So niambie, ukiitizama filamu hii hapa unakumbuka nini zaidi? Mimi nakumbuka for the first time naitazama filamu ya Titanic nililia.